Aliahidi wa Kenya, haswa mambo ambayo aliahidi wafuasi wake, kwa sababu mimi si mfuasi wa Ruto, na Ruto lazima ajitokeze kimasomaso ya kwamba atudhibitishia kwamba kwa nini bado yeye alisema ya kwamba katika national television akasema ya kwamba mambo ya vita ya Baringo inaletwa na Uhuru Kenyatta kwa sababu ukosefu ama kukosa kupatana na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kisiasa. Tunauliza William Ruto, miaka moja Uhuru Kenyatta yuko Kenya, ako Dubai, bado yeye ndiye anawaambia bandit pia aende kuua watu huko. Swali simple tunauliza William Ruto, kama wakati ule kulikubali ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anawafanya kwamba watu wanauliwa kule Baringo kwa sababu mambo ya siasa, ndio onekane ya kwamba unadhulumu wa kisiasa. Mr. Rais, kule Baringo watu watapoteza watoto wao muda gani? Pili, hao wanawake watakuwa wajane hadi mwaka gani? Tatu, hao wamama kwa nini wanazaa na wanapoteza watoto na wazee? Na wewe mwenyewe ulisema ya kwamba mambo ya Baringo ni siasa ambayo inafanya unapigwa ndio onekane kwamba kuna kitu unafanya. Leo hii yule bwana uliokuwa unashtuma Uhuru Kenyatta sio rais tena, ni former president. Wewe ndio the sitting president. Ni nani anafanya kule Baringo hakuna usalama? Swali rais, kwa nini bado usalama imekosekana kule Baringo? Na kwa nini usalama imekosekana kule Nyakach, pale Sondu na Kericho? Kwa nini? Sio Uhuru Kenyatta, sio Raila Odinga, ni wewe ndio uko rais, commander in chief. Jinsi unasema kwamba ulipewa upanga ya kukata, kwa nini hujakata nayo bandit? Kwa nini? Mr. Rais, blame game na mambo ya kutisha watu inaisha kitambo, bwana rais. Make sure Baringo umeleta usalama ya kutosha. Pili, Baringo pia ni sehemu ya Kenya. Turkana ni sehemu ya Kenya. Jana walikuwa wamesema agreement between William Ruto and UDA and Kenya Kwanza ya kwamba hawakukuwa wanataka mbolea, walikuwa wanataka usalama, wabaki na vijana wao, wabaki na bwana zao na wabaki na wake zao na watoto zao na wazidi kusomesha watoto. Haikukuwa mambo ya mbolea. Wewe sasa ukiruka mbolea, mbolea chakula, mbolea, mbolea tusaidii. Pale pia walidhibitisha hawataki mbolea, wanataka usalama, hawataki mbolea. Mr. William Ruto, swali ya kisensi tunakuuliza wewe kama rais, umechukua hatua gani kuleta usalama kule Baringo? Baringo sio Nyanza, Baringo sio Central, Baringo iko Rift Valley mahali unatoka. Governor UDA, Senator UDA, kadhalika UDA. Kwa nini wajapata usalama? Kwa nini wajapata usalama? Mambo ya gharama ya maisha, mandugu zangu, kama ulikuwa unatarajia ndugu ya Yesu akuletea gharama ya chini, my friend, utakonda na bado hujakonda.
Kidogo tu mjukuu, wacha nikurekebishe kidogo. Hao watu wa Baringo walipiga kura wapi? Wacha hawa jamaa wanyoroshwe, wanyoroshwe wakufe kabisa. He, achana na jamaa walipiga kura wapi? Kama unasema gavana UDA, sijui nini UDA, wacha wanyoroshwe hao bandits. Hiyo ni biashara ya watu wa UDA. Nani anawapatia bunduki na risasi?
Haya, Kenya lazima ufaa kujua ya kwamba wakati iko kwa jirani utatafuta pasi upige nguo pasi, utatafuta mafuta na marashi upake, lakini ikishaisha kwa jirani inakuja kwako ndugu yako. What, my friend, taja tu mawe. Wakati wakisamalizana bado huko Baringo watakuja kwenu. Usione ya kwamba kama iko kwa jirani unaweka miguu kwa meza, unapata juu ya meza una celebrate. Usalama ya Mkenya yoyote ako na dhamana kuishi kama wewe jinsi unaishi. Aidha kama alichagua UDA, alichagua Azimio, hatutaki kujua. Usalama ni usalama ya sisi wote. Hiyo ndio inamaanisha usalama ya Wakenya. Mambo ya gharama ya maisha, mandugu zangu, wakati Uhuru Kenyatta alichukua hatamu ya uongozi baada ya mwaka moja, Uhuru Kenyatta hakuongeza mambo ya tax hata kwa asilimia ya 0.0 hakuongeza. Aliendelea kutumia ile asilimia Kibaki alikuwa nayo na Raila Amolo Odinga kwa coalition government.
Ndugu wa Yesu Kristo na mdogo wake Angel Gabriel Gachagua. Baada ya siku 120 wame make sure ndugu wa Yesu na Angel Gabriel Gachagua wameongeza tax from 8% to 16%. Wakati wa campaign, nakumbuka Angel Gabriel alisafiri akaenda Central, akasema ya kwamba katika lugha ya nyumbani, akasema ya kwamba wao kama jamii wa Central hawatakubali kushurutishwa na kugandamizwa na kuuzwa kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu maslahi ya Uhuru Kenyatta. Wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa amepandisha tax baada ya miaka 8, akaleta from 6% to 8%, ya kwamba wakasema kwamba Uhuru Kenyatta ina madhulumu. Tumetoka kwa COVID-19, Uhuru Kenyatta anaongeza 2% ya tax. Wakalia. Cha ajabu, wakashutumu Uhuru Kenyatta. Saa hiyo walikuwa busy wa kujenga, walikuwa wanajenga kanisa. Sasa leo hii pia waende pale kanisani waombe wanakanisa wapee tax ndio wafuate kupata gharama ya maisha Central. Ukweli ya mambo ya kwamba Angel Gabriel na ndugu wa Yesu, biashara yenye wako nayo hapa Kenya ni kukuwa tajiri kama Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Jimmy Wanjigi na Mwai Kibaki na Arap Kipchirchir, Daniel Toroitich Moi. Ndugu zangu, kama ulichagua UDA, marafiki zangu hapa Kenya, kaza mkamba, tafuta kamba ufunge naye kiuno. Kama kamba kuna, tafuta nyororo, funga naye kiuno, ya kwamba mahali imefika, sitawadanganya. Bwana Spika, mimi nikiona mtu ya UDA anatetea serikali hii, huyu mtu anafaa kupelekwa Mathare apimwe akili. Baada ya miaka 10, Uhuru Kenyatta ali make sure ya kwamba sukari haikuwa inapanda jinsi imepanda. Saa hii sukari kilo 1, marafiki zangu, wakati Uhuru Kenyatta walikuwa wanalia Uhuru Kenyatta inawadhulumu, sukari kilo 1 ilikuwa ni shilingi 89 ama shilingi 90. Saa hii, Bwana Spika na marafiki zangu, sukari kilo 1 kuwa local ni 190, hiyo ni local. Yenye kampuni ni shilingi 240. Nani mwizi kati ya William Ruto na Gachagua na Uhuru Kenyatta? Bwana Spika, nikimalizia mambo ya fuel, Uhuru Kenyatta alikuwa fuel ilikuwa mara 170 hapo ama 160. Ndugu wa Yesu Kristo, baada ya mwaka moja fuel tunanunua shilingi 217. Ndugu zangu, mimi naambia William Ruto, weka fuel ifike 1000. Sasa anza kupunguza polepole ukiteremuka kuliko kupandisha. Ya mwisho, bwana gavana wa Nairobi, mimi sikukuchagua udhulumu wafanyabiashara, haswa mandugu zangu jamii ambao wanatoka Central Kenya. Wakati imefika ya kwamba mpate kujua ya kwamba tofautisha siasa. Nairobi sio mali ya jamii ya Wakikuyu. Nairobi is a capital city. Nairobi hakuna mahali ina indicate iko Central Kenya. Tafadhali wanasiasa wanatoka Central, tupeni Sakaja muda. Bebeni kanjo mpeleke Kiambu. Kuna Murang'a, Kirinyaga, teremuka ukienda Laikipia, ingia naye Meru, Embu, teremuka huko chini, tuwachie town, tuko busy na biashara town. Na kama mko na uwezo, mchukue Governor Sakaja, mpeleke Hague. Wakati imefika tuwaambie Wakenya ukweli. Nairobi sio mali ya watu wengine ambao wanataka kusema kwa ati ikitolewa mambo ya nini. Haya, hatuwezi bana, hatuwezi. Deal na wao, deal na wao vilivyo. Watafute mahali watajenga soko. Asanteni sana.
Sawa, sawa, sawa.